Naam, habari mtazamaji wa Kayungilo TV kupitia kipindi cha The Challenge. Pembeni yangu niko na dada yangu, nafikiri atajitambulisha, mtamfahamu. Habari dada?
Salama, kwa jina naitwa Tausi Hussein Jumanne, ni mkazi wa Dodoma. Nimefanya challenge ya Uhuru Peak na hii challenge ni ya mara ya pili na zote nimeshinda.
Hongera dada.
Asante. Maji ya Uhuru Peak ni maji mazuri sana na ni maji matamu sana. Jamani, yani ukiwa unatumia maji ya Uhuru Peak lazima utakuwa na amani. Ni maji mazuri sana kwa sababu ni maji mazuri sana mseche.
Na je, kwa awamu ya kwanza ulivyoshinda challenge ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana na sikuamini kama naweza nikawa nimeshinda, kwa sababu walikuwa watu watano, katika hao watu watano, lakini I'm so nilishinda.
Mungu akabariki.
Mungu ni mwema wakati wote. Kwa hiyo nilishinda na nilijisikia vizuri sana.
Okay, je, unawaambiaje watu ambao hawakushiriki challenge hii?
Nawaambia wakati mwingine ikitokea tangazo la Uhuru Challenge wasiache kufanya, kwa sababu unapofanya kitu unatakiwa uwe na wito. Kwa hiyo wasiache kufanya, kwa sababu maji ya Uhuru Peak ni maji mazuri sana na yanapatikana hadi mitaani. Mwanzo yalikuwa yanapatikana kwenye taasisi za serikali tu ndio tulikuwa tunahudumia maji ya Uhuru Peak, lakini kwa sasa hivi hadi mitaani, uraiani unapata maji ya Uhuru Peak na bei ni affordable kabisa. Yaani ukiwa sehemu yoyote ukihitaji maji ya Uhuru Peak usiache kusema, utahudumiwa na huduma ziko very fast. Yaani ni faster na pia wanakufanyia delivery na ni free delivery, na pia ni maji mazuri sana na bei ni price.
Okay. We kitu gani kilikufanya ukapenda kutumia maji ya Uhuru Peak?
Nilipenda kwa sababu ni maji mazuri. At the first time nilikutana na kaka hapa nikiwa mitaa ya CBE wakiwa wanauza maji. Kwa kuwa na shida ya maji, nikawauliza, je, maji yenu mnauzaje? Niliwa challenge nikauliza, je, mnaweza mkaniuzia hichi tu? Wakaniambia inawezekana, lakini wakanionyesha sehemu ya kwenda kununua. Kwa hiyo wanauza maji kwa carton, ukihitaji kwa jumla pia wanauza, kwa rejareja pia wanauza kuanzia katoni moja kwa bei nzuri kabisa. Kwa hiyo mara ya kwanza nilinunua maji katoni moja, lakini sasa hivi ndio yamekuwa maji yangu, kwa sababu nilinunua katoni moja.
Ndio amekuwa maji yako pendwa, tunaweza kusema.
Yaani ndio maji yangu pendwa, yaani muda wote.
Kwa hiyo nasema kwamba ukionja hautaacha.
Yaani haya maji ukiyajaribu hautaacha. Ni maji mazuri sana jamani, kwa sababu ukiangalia mama yetu Samia Suluhu Hassan ndio maji anayoyatumia, yaani viongozi wetu ndio maji, bila kumsahau waziri wa maji, yaani kaisha yaona haya maji ni mazuri sana.
Ndugu mtazamaji wa Kayungilo TV, kwa kifupi tu kuna variety tofauti au ujazo tofauti wa maji. Kuna maji ya mililita 350 mpaka lita 18. Kuna regular mililita 350, pia kuna regular mililita 600, pia kuna premier mililita 350, kuna premier mililita 600, alafu kuna 1.6, ujazo wa 1.6, especially ujazo wa mililita 1600. We maji yapi unaopenda kuyatumia katika ujazo ambao nimeutajia?
Jamani, mimi maji yote napenda kuyatumia, lakini the best maji Premier ya 350. Jamani, ni maji mazuri sana. Premier 350 ni mazuri sana kwa sababu kama hata ukiwa una pochi yako ni maji ambayo unaweza ukayaweka ukaenda nayo sehemu yoyote ile.
Kwamba ni maji ambayo yanabebeka.
Ndiyo, ni maji ambayo yanabebeka na una uwezo wa kusema, yani mimi kama nikichukua Premier nikiwa naenda kwenye harakati zangu, shughuli zangu, yani huwa najichukulia zangu vidude vyangu vitatu na viweka kwenye mkoba wangu, Naenda nayo. Na watu wao wananishangaa sana kwa sababu muda wakiniona natoa wanasema, "Hey, hayo maji mbona hatujawahi kuyaona?" Naambia jamani, haya maji yanapatikana. Nawapatia namba, wanapata maji kwa sababu ni yanabebeka, hayana kero kusema oh, sijui ni bebe ili kubwa, no. Yaani premium 350 yanabebeka, uwe na kibegi uwe na pochi, una uwezo wa kuyaweka.
Na je, unawashauri nini sasa watu wa mkoa wa Dodoma au na mikoa mingine jirani? Unawashauri nini? Unaweza kuambia nini?
Jamani, nawashaurini tutumie maji kwa sababu maji ni afya, maji ni kila kitu, na lazima uangalie ubora wa maji. Kwa hiyo ubora wa maji tunauangalia vipi? Unaona kama haya, unaona hapa wameonyesha ubora wetu wa nini, wa maji. Umeona eh? Kwa hiyo wameonyesha ubora wetu wa maji. Maji niliokuwa nasemea ya milizi 350 ni haya hapa ambayo yanabebeka, si mnayaona? Yaani haya maji kwenye pochi yanakaa. Naomba ni practice muone. Pochi yangu ndo hii hapa, si ndio? Hapa sasa najiwekea maji yangu. Umeona maji yameingia na ninafunga, si ndio? Hapa pochi yangu imefunga jamani, umeona imefunga eh? Kwa hapa na uwezo wa kubeba, mtu asijue nimebeba kitu chochote kile, lakini ninapohitaji kunywa maji na kunywa, natoa kama hivi. Umeona, hii ndo maana ya premium 350. Natoa kama hivi, nafungua maji yangu. Unaona haya maji yako sealed, hayajachakachuliwa, ni maji mazuri sana, yaani yamethibitishwa. Bila kumsahau ndugu yetu Juma Aweso anayafahamu kabisa haya maji.
Huyu samaki tutamaliza kweli?
Anaisha.
Okay. Mimi naitwa Dominic Kayungilo, wewe unaitwa nani?
Elizabeth Kileo.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jasmine Ali.
Okay. Najua nyie ni wateja wazuri wa Shishi Food eh?
Ndio.
Kwa mara kwa mara huwa mnakuja hapa.
So sana.
Okay.
Sana.
Ah, okay. Vipi, mshawahi kutumia maji ya Uhuru?
Ndio nishatumia.
Okay. Dada?
Nishawahi kutumia.
Okay. Sasa mimi na zawadi. Atakayepata nampatia, namwachia maji ya Uhuru. Naomba simu yangu. Mimi na zawadi hapa. Atakayepata nampa zawadi. Hapa unaona picha ya nani?
Samia, rais.
Picha ya nani?
Ya Rais wa Tanzania, Mama Samia.
Ikiwa kwenye nini?
Hiyo kwenye hiyo lebo. Ipo kwenye lebo ya chupa.
Chupa gani unaiona?
Chupa ya maji ya Uhuru.
Okay. Basi mimi nakupatia zawadi ya maji hii. Haya maji ya Uhuru Peak utakunywa, na uzuri umesema ni mteja mzuri wa Shishi Food. Kwa hiyo
Asante.
dada, na wewe na swali challenge moja. Kwenye picha hiyo inayozunguka hapo, nitajie mtu mmoja unayemfahamu.
Hapana.
Nikupe mji.
Nipe mji.
Dada msaidie. Kwenye picha hii inayozunguka.
Mbona wako kwa mbali siwaoni vizuri?
Haya, acha nikubadilishie picha nyingine.
Acha nikubadilishie picha nyingine. Haya, kwenye picha hii umeona hii picha? Umeona maji ya Uhuru hayo? Yana picha ya nani?
Jokate Mwegelo.
Haya, asante. Okay. Basi kwa pamoja tunaweza tukasema taifa letu, nchi yetu, fahari yetu, maji ya Uhuru Peak.
Nchi yetu, taifa letu, nchi yetu, fahari yetu, maji ya Uhuru.